Kweli kila mwana Konde Gang ana password za benki?
Mimi naam. Sasa unamuona sasa yule mwanamke alivyokuwa na mohaho dada yenu. Yaani kwa hiyo kama Harmonize angekuwa na kila mtu pale ndani ana pini zake za benki, angekuwa na hela yule. Sikia mtu akikaa tu kaenda kuvuta. Akipigwa simu na ndugu yake anavuta. Au sio bana? Mwisho wa siku atakuwa na hela. Huo ni upotoshaji wa maneno kwa waandishi wa habari. Huwezi kumwambia familia ya Konde Gang kila mmoja hapa na password ya akaunti yake, kwa ni kitu ambacho hakipo. Pale kuna akaunti zaidi ya 10. Kuna akaunti ya kazi, kuna akaunti binafsi, kuna akaunti, yani kuna akaunti tofauti tofauti. Umesoma sijui? Hiyo ni akaunti gani ambayo kila mwana Konde Gang hanayo pin? Iko kitu ambacho hakipo. Okay, kwa mfano, wewe una familia, una watoto wanne na mwanamke mmoja ambao uko naye. Kwa hiyo wewe familia yako mzima, wewe password yako, akaunti yako unaijua, si ndio? Huyo mtoto akienda zake Kariakoo akiona laba kali, ajenda kudrop. Akipata jinsi, akinunua saa, akirudi utagomba naye. Wakati umwambia kabisa password yake anaijua. Wewe utakuwa na hela wewe? Utaendesha maisha ya familia, watakula, watasoma vizuri? Hawezi kusoma kwa sababu kila mmoja na password yako. Umeelewa sijui? Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiingia akilini. Ndio maana mkimwangalia dada yenu nuru imeisha. Umesoma sijui? Lakini ukiniambia kwenye password hapo amekosea na amwaongopea nyinyi waandishi wa habari. Harmonize hana pale ndani Konde Gang. Hamna mtu yeyote mwenye password mwenye akaunti zote za Harmonize. Hamna. Zaidi ya Jembe ni Jembe na Chopa. Tena hao nao wanazijua kadhaa tu, lakini zile binafsi zile zenye kutengeneza maisha yake ya baadaye hamna atakayezijua, hata wewe kwenye maisha yako. Sawa? Lakini yeye alivyoongea kwamba kila mmoja pale ana password yake, no. Labda yeye alivyokuja pale alikuwa mwanafamilia wa watu hawa watatu. Kati ya Jembe ni Jembe, kati ya Chopa pamoja na yeye. Na Harmonize alitweet kwamba ni meneja, si ndio bana? Kwa hiyo kama alibahatika kupata pini, basi yeye ni mmoja wa mameneja muhimu kwenye akaunti za kazi. Sio akaunti binafsi my friend, iko kitu hakipo. Sijui unanielewa? Kwa hiyo asiwadanganye umma, iko kitu hakipo. Na Harmonize asingekuwa na hela vile, asingeweza kufanya mambo makubwa vile kama kila mmoja na account. No, no, no. Kama kila mmoja na password asingefanya, anafanya okay, kila mmoja na password, yeye angepata range mbili. Kila mmoja na password, yeye angepata range mbili. Tungejua account ina kiasi gani, account ina kiasi gani, tungejua details zote. Lakini kuna baadhi ya account huwezi kuzijua detail. Utazijua detail account za kazi tu ambazo zinatoka na kuingia, zinatoka za kuingia, zinatoka za kuingia. Lakini kuna mihandamano, kuna mihando ile yenyewe, mapunyanya mapunyanya, mabungulunguti yale, huwezi kufahamu. Kwa hiyo hata yeye asingepata zile range. Na range moja si ameondoka nayo. Kama ingekuwa range ya mchongo ya mbambamba angeondoka nayo. Kwa hiyo Harmonize anafanya vitu ikiwa hana mbambamba, vitu viko fact. Kwa hiyo kama kuna watu wanaongea hivyo, lakini leo dada yenu kawaongopea. Hamna mwenye pini pale hata mtu mmoja. Wewe una account, yani kwa mfano mimi na account yangu, kwa nini yani mimi na account yangu, kwa nini najua account yako kwako wewe? Top level. Hata simu yangu hapa, namba yangu ya siri, wewe mwanangu huwezi kuijua. Hata wewe kwako siwezi kuijua. Yani vitu, yani mfano mdogo tu. Kwa nini mimi nijue password yako mimi ya siri ya hela? Inanihusu nini? Na naanzaje kuijua? Mkeo mwenyewe ajui, demu wako mwenyewe ajui, babako mzazi aliyokuzaa uweze kumwambia bana mimi pini yangu kutoa hela hii hapa. Oh, tamasiala kwenye hela. Kwa hiyo dada yenu kawaongopea mwenye bichi la Kikongo, muongo, hajaongea hivyo vitu havipo pale Konde Gang.
Oh, Harmonize
Na kwa nini asingeongea vitu vyake vingine ambavyo vya maendeleo? Mlimuuliza baba kipindi chake kinaendaje? Kina mipango ipi? Kwa nini hamo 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 hamo? Who is Hamo? Mwacheni bana Hamo atulie. Akiposti kitu povu, akifanya hivi povu, akifanya hivi povu. Na nitamshauri Hamo aache kugawa content.
ukasema akilewa, lakini kuna vitu
Maana Hamo sasa hivi anawapa fursa watu. Anawapa fursa, kila mmoja anaongea lake, kila mmoja anaongea lake, ili mradi tu aonekane na wao wapo. Itabidi tumwambie bana punguza kidogo. Ufanye kama mwanzo petuli na wao kae tuli, kwa sababu Hamo akiposti kitu tu, hey, hey, jana kaposti range yuko na mama mtu kelele. Sasa jamani, amekaa miaka yote hii hamjaona range, hamjamuona mama mtu mjengoni. Mmemwona mnaanza kuongea. Kwa hiyo nyinyi mnakaa kama mti vile. Bila mtu yeyote, nyinyi mnazaga mwana kwa mtaani, si ndio? Iko kitu ambacho na kipo. Yule nene mwanaume inafika kipindi anampata mwenzake, maisha yanaendelea. Mungu ndo anajua watakuwepo, hawajua hawatakuwepo, hayo ndo maisha yao. Mungu ndo anefa na mwenyewe amekwambia hajakurupuka. Kwa nini hao mafansi wakurupuke? Na hao mafansi wa upande wa pili itakuwa. Umeona chuma kile?
kutoka Rwanda.
Ah, balaa rafiki yangu. Mimi nikimwangalia nafanya hivi.
Maana usije ukaangalia sana kwamba toka nje.
Toka nje.
Kumbe kuna mambo mengi ya kufanya. Sasa hatari babu.
Bana, watu wanasema kwamba yupo lakini after money sana yule dada. Yupo after money sana.
Kwamba
Yaani yeye yani bila hela huwezi kuwa naye.
yupi?
Yolo.
Watu wa ile nchi ya Paul Kagame hawana tamaa babu. Wanawake wa pale wote wamefundishwa. Sawa? Wale amejisemea Alikiba, wale wana hutu na utulivu. Unajua hutu na utulivu. Ukimwangalia mtoto mwenyewe hata kuongea je huyu. Hata macho yake unaona kabisa sio mwizi huyu. Umeelewa sijui? Macho yake yale yanaonekana kabisa huyu sio mwizi. Maana kuna wanawake wengine ukiangalia macho ndio Na hapa ninapigwa iPhone macho matatu sasa hivi. Yule ana tamaa babu. Hayo ni maneno tu ya wakosaji. Sawa bana. Mtoto mwenyewe amekwambia haja kurupuka. Na unaweza kurupuka wakati ameshapigwa za uso kwa amekuwa chizi. Katuletea kitu kizuri. Nchi kwanza yenyewe pale ukienda kuhoa pale, unaoa mwanamke ana tabia nzuri. Sawa. Pale wanawake wa ile nchi wote hawana mambo ajabu ajabu kama kwetu, kama nchi zingine. Umeelewa sijui? Ukimkuta mtoto ametanuka, ametanuka kweli, haendi Uturuki wala Mchinani. Sawa bana. Yaani mashallah mashallah. Umesoma si Allah kaumba. Hawajichubui, hawajiongezi kama madada zetu, au sio bana? Hawafosi jimu, hawafosi kwenda kunyanyua vyuma wala kitu chochote kile. Mwili wa mtoto wa kike umekaa kwa sababu ya mwanaume. Unaenda kupiga piga piga wakani huko kwa nini huo? Wewe umekuwa mwanariadha. Hala, mwanamke anatakiwa atunzwe. Sawa bana? Alainike lainike. Au sio bana? Sio muda wote, tuache kidogo bana. Sasa hivi tumechukua utepe. Mtoto analainika muda wote. Watu waache. Watu waache. DX watu waache. Hatuache kabisa. Mtoto wetu laini na tumpeleke gym. Asije akakomaa ikawa kama mwanzo anampiga piga kama mwenzake anampiga piga. Tumemwambia mwenzako anapiga gym, anapiga gym akawa anapigwa mwenyewe. Safari hatutaki ampige. Kwa hiyo tukimpeleka gym hatutaki ampige, amrudishie kesho na kesho kutwa wauze huko. Wapate mabango. Au sio bana? Kwa hiyo mtoto laini yule tukimpeleka gym aenda na farasi wake mweupe, tunamtanguza farasi wake mweupe yule. Huku nyuma huku kuna yule faru mweusi yule. Ndovu mweusi, tembo mweusi unampata yule, anafanya fanya hivyo, ndio tunaenda gym. Tukienda gym tunamweka pale, tunamwekea mapapi na mambo yake. Hatutaki ashike chuma chochote. Tunataka awe laini kwa sababu kazi iliyomjia Konde Gang sio kubeba vyuma. Iko hivyo.
Bana, tumeongea mengi sana, tumeongea mengi sana. Neno la mwisho kwa wana Konde Gang wote.
Sio neno la mwisho wa Konde Gang. Yeye alisema kwamba Harmonize hakuweza kumsaidia lolote. Sawa bana. Leo mbona amekiri kwamba mzee wake amesaidiwa na Hamo? Kwa nini kakiri? Yeye alikuwa anapinga. Hamo kaongea kwenye nyimbo, kaongea vitu vyote vina ukweli. Nyinyi waandishi na wale bata ushungi wakaanza kuongea mbona amekiri kwamba kweli Hamo kamsaidia mzee? Au mimi nimesikia vibaya? Au nimeona vibaya?
Amekili, yeah.
Wewe ulikuwepo? Amekiri eh? So amekiri, si ndio? So alikuwa anapinga. Hajafanya mazuri. Kwa nini leo amesema kwamba mzee amesaidiwa? Asiende kambani?
Lakini alisema kwamba Harmonize ana mazuri yake na mabaya yake.
Na ndio ama anachokitaka, si aliimba kwamba okay, kama mnaniongelea kuna kipindi kwa mabovu na sehemu tofauti tofauti, na mimi nina mazuri yangu jamani, niongeleeni. Au sio bana? Mbona mnaniua tukienda kupita ile napigwa simu mnaniua, mnaniua, mnaniua. Haya, leo amekiri kwamba range anayo, hajauza. Si ndio? Mbona ongelei kama range ipo kila siku mtandaoni? Mbona anazungumza mabaya tu? Leo si amekiri tena kwamba range ipo hajauza, iko ndani. Sawa? Sasa vyanzo vya CIA, range haipo. Shapigwa hela.
Sure?
Ala. Jua hili.
Umejuaje Konde na Dingano?
Bwana wewe mimi.
So nani range haipo? Watu wamesema ipo na Kajala mwenyewe kathibitisha kasema ipo.
Hivi babu. Nisikilize nikwambie kitu. Unaelewa maana ya range Kajala 1? Hivi unaelewa hiko kitu? Mzungu akiona range Kajala 1, yani mzungu anasema yes, the best. Malkia wa nyuki. Sasa tuambiaje wewe eti range sijui nimeweka natembelea Toyota sijui nini. Range. Alafu mbele imeandikwa Kajala 1. Acha ongope, range ishapigwa hela babu muda. Iko Zanzibar.
Ha?
Ala. Ishavuka maji. Mmefungwa pale za kamba. Na nyinyi mmekubali mmeondoka eh. Nendeni pale uani pale au gereji yake kuna gari range inaitwa pale. Ka? Haya, si alisema ya mchongo. Kauzaje wakati kadi OG? Unaweza kuuza range ya watu afu kadi una. Maana yake kauza kadi anayo, ila range hamna. Ishapigwa hela.
Wamejiongeza kuna mambo yao. Huwezi kutuambia eti kuna sehemu zingine sitaki mimi. We! Kitu kimeandikwa Dingano the Build. Popote natimba nayo. Hata msibani niko nayo, hata nikifika guest hotelini watajua tu Dingano yuko hapa. Ala. Kwa nini nichukue taxi bubu mimi nini? Haya, okay, nikitaka mambo yao nachukua nani? Uber. Naenda kufahamu.
Sema yeye lakini anachukua tu kwa sababu ya yani kwa kuwahi, kutaka kuwahi.
Ulize mwandishi. Miezi miwili mitatu umeshaiona ile gari inatembea barabarani? Umeshakutana nayo? Kuna maemvet ya Mario hapa katikati hapa yote umeshakutana nayo? Range Kajala 1. Leo siku ya tukio pale mngeliona Range Kajala 1, waandishi wote mngekuwa busy na Range Kajala 1. Mchezo nini? Sawa. Lingekuja pale Range Kajala 1 ulionunua Harmonize, waandishi wote msingekuwa na maswali, mngekuwa mko hapa na ile Range. Maana mmepiga tairi, mjue tairi limeisha au bado. Unajua zile? Haipo. Haipo. Imeshauzwa.
Kaenda.
Imeshauzwa. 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 Pale mmefungwa za kamba, hamna kitu. Range babu ishauzwa. Harmonize ni akurupuke, wewe afikia ana akili. Hala, kanunua mwenyewe ile gari, asijue iko wapi. Ni gari ununue ujue iko wapi? Usijue iko wapi.